Shoga yangu nisuke nende nikauze ubanda mimi.
Hata usijali. Kuna kitu nimekumbuka, bora tu ulivyotaja ubani.
Kitu gani tena kwa shoga yangu? Na ulichelewa hapo tugea uombea.
Hivi mnamjua yule dada mmoja hivi? Sio mtu nani hivi?
Ndio.
Ehe. Wewe nawe. Bwana yule mtu na story yake, naombea ulikuwa unamfukunyua hapa. Hivyo tu nilikuwa nishasahau.
Acha kuombea shoga yangu.
Hivi yule dada, hivi unajua anatembea na mlevi? Hey.
Mlevi yupo.
Una habari?
Nakwambia kuna mkaka mmoja hivi ni mlevi kufuru. Ndo anatembea naye. Mpaka siku moja nikajiuliza, hivi yule dada jamani kakosa kitu gani mpaka kama kaenda kwa yule kaka?
Dada mwenyewe dia.
Huyo huyo.
Kakufa kaoza kwa yule bwana. Bwana mwenyewe hatapendi wanawake.
Wewe ndo mwenyewe.
Sasa yule bwana nakumjua mimi hapendi wanawake. Hata msogelee tu. Anakutimua kama mbwa. Sasa sijui kamzimia nini.
Hivi yule dada jamani ana akili timamu au kuna msumari mmoja umechomoa?
Hamna naona.
Kipo kilichomzimisha. Huyo mlevi.
Unakaa namna sio bure. Hivi yule ana akili kweli? Sasa kakosa wanaume mpaka kama kwenda kutembea na mlevi.
Haya, mmemaliza. Mmemaliza, nauliza nyie. Yanawahusu nini? Hiki ndio kilichokuweka hapo kusuka watu. Na wewe kazi yako kuuza pombe ndio kazi iliyokuleta hapo?
Kwa hiyo
Sio kwa hiyo tena unyamaze, ukae kimya. Maisha yangu na mpenzi wangu yanahusu nini? Yule ni mlevi, ni wangu mimi, nampenda kama alivyo, nishakwambieni. Haya, kinahusu nini? Nawauliza, mbona mmekaa kimya? Naomba unaomaliza kazi yako urudi kule ubandani. Sio, umeelewa vizuri? Muache umbea.
Hey! Ngedele kama kichaka. Wewe huko bwana usituchanganye sie. Mwenyewe hapo ulipo unaruka mnyanya toka ueleweki mbele nyuma. Mwanamke mzima.
Asa mavazi gani haya? Yaani wasichana wa saizi mavazi mnayovaa. Eh? Sasa hapo umevaa nini hapo? Si utembee tu uchi. Yaani rojo rojo lote nje. Kama unajiona wewe una nyama nyingi, kwa nini usifungue bucha? Eh? Mavazi gani haya? Sasa hapo si utembee tu uchi. Vua tu, tembea uchi, weka moja hapa, weka moja hapo, tembea. Watu tuone kweli hili rojo rojo limeiva sasa liko sawa sawa. Maadili saizi mbona yanapotea? Eh? Mautumbo yote hapo nje. Utembeaji gani huu?
Mbona yako anakushinda hata tuseme. Kutwa mdogo wako vilabuni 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 kula sijui pombe sijui vichibuku sijui vikadude gani huko anavishindilia. Hivyo wewe na wewe ndugu yako mnafanya kazi ya kurundikana pale kwenu. Unaona jinsi nilivyovaa mimi juu mpaka chini. Hiyo kapelo yako hata ukijiuza wewe mwenyewe hauna thamani ya nguo hizi nilizovaa.
Kikubwa wewe hapo umevaa vibaya. Sawa, usione aibu bwana. Niangalie kabisa machoni. Umevaa vibaya, unaona aibu, mavazi uliyovaa bora ungetembea uchi.
Mimi sijaona aibu.
Sasa unapita hivi ili kuwatega tega watu.
Alafu mimi najiona ni mtu ambaye najiona nimependeza, sijui umenielewa eh?
Na umependeza nyanya nyanya.
Sijui umenielewa baba wewe?
Sikiliza, na umepita humu, ulitaka mimi nikutamani.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe unijui, umenielewa baba wewe?
Umenivalia mimi hivi, ulijua napita humu.
Nakwambiaje? Wewe unijui.
Sikiliza, sitamani mtu.
Sikiliza nikwambie kitu. Tamba na saizi yako, tamba na upande wako.
We sikiliza.
Usinifuate, usipende kupalamia watu.
Kwa nini ujipitishe hivyo? Rojo rojo zipi?
Usipende kupalamia watu.
Sikiliza.
Usipende kupalamia watu.
Nakupalamia, nakupalamia.
Upi baba wewe?
Nyenyewe napalamia. We sikiliza.
Mbona Mswahili wewe alafu kama fukara wewe, unatoa jasho kwanza unanuka.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Umenielewa baba?
Mwenyewe umenitamani.
Koti chafu, wewe mwenyewe mchafu, ndevu zako chafu.
Mwenyewe umenitamani hapa. Au nalo hilo?
Yaani ulivyo ulogi.
Hilo limekuingia hilo.
Acha kukaa kwenu bwana wewe, acha kukaa kwenu bwana wewe.
Hilo limekuingia. Nenda huko wewe.
Mwanamume maana utakuwa wewe una maana gani wewe Mswahili?
Sikiliza, hapo umevaa. Si bora utembee hivi.
Kwenda bwana wewe, kwa maana wewe huna mwana wewe mzima anaishi kwa hilo aibu.
Tembea huko. Limekuingia hilo.
Hiyo na madhaifu yako unanitaka.
Hilo limeuma hilo. Imeingia hilo.
Wewe unanitaka.
Hilo.
Unanitaka hilo.
Nani akutamani?
Nakwambiaje acha kuishi kwenu bwana.
Wewe nenda wewe.
Wewe unanitaka.
Pita huko.
Wewe unanitaka. Hilo nimelikataa. Lione kwanza eti wewe sijui nini na nini, uvae nguo za maadili, sijui nini peka peka, dume zima, midevu tele. Yeusi. Jamani, sijui huko nitapata hiyo hela, maana uchokola ufukara huyu.
Yaani hapa sielewi hata tunafanyaje. Kwa sababu kila dawa ya kienyeji inashindikana. Umeona? Tulia tulia mdogo wangu. Inapita siku kadhaa saa hizi, yani amezidiwa kama hivi, afu aongei anaumwa nini?
Yaani mimi mume wangu nawaza mpaka nachanganyikiwa.
Vipi ile dawa mtumbitumbi, ule mti ule ulishamsagia na kumsugulia sugulia?
Kifuani.
Nilimpa kuanzia juzi jana, lakini sioni hata maendeleo.
Mimi nadhani huyu atakuwa.
Pole pole.
Tulia, unavyokohoa usijikaze, ujilegeze kwa sababu mishipa inakuwa inauma. Tulia, umesikia?
Usilie, nyamaza shemeji.
Alafu unasikia kuna muda mwingine akikohoa kuna damu zinakuwa zinatoka. Sijui tatizo nini. Ila mganga wewe nakumbuka kwamba alisema kwamba kama itashindikana tuchemshe maji ya moto kidogo, alafu tuwe tuna mkanyagia kanyagia. Sasa kwa nini hujafanya hivyo hadi saa hizi?
Mume wangu mimi hata yani hivyo vyote mimi naona tu tunajisumbua.
Sijui au alipigana na wenzake huko nani ubandani.
Huyu mume wangu sio hata kupigana. Hivi kwa kulewa na kulewa huyu ana nguvu za kupigana, ila huyu kichomponza mdomo. Sijui kama hajalogwa huyu. Ule mdomo ambao ananitambaga mimi hapa.
Bwagatoni, Bwagatoni. Bwagatoni. Au tufanye kitu kimoja, ngoja mimi nifanye mpango alafu tujue tunafanyaje, tumpeleke hata hospitali. Bwagatoni, unataka maji? Basi ngoja nifanye mpango mimi hapa wa kwenda kuazima baskeli alafu tumpeleke hospitali.
Sawa mume wangu, wewe nenda, mimi nakusubiria hapa.
Habari za muda huu.
Safi dokta.
Nimekuta hapa kwa ajili ya kuchukua majibu ya mdogo wako. Tumechukua vipimo, tumegundua matatizo kadhaa ambayo yanamkumba mdogo wako. Kwanza, ana shida ya infection of kidney.
Ni nini hicho?
Hii ni tatizo ambalo linatokea katika ini lake. Ini limeshindwa kufanya kazi vizuri. Ini ni kiungo ambacho kinachuja sumu na kemikali zote katika mwili wa mwanadamu. Unajua vyakula tunavyokula vina kemikali nyingi sana. Hivyo kazi ya ini ni kwa ajili ya kuchuja hizi sumu na isiwe na madhara katika mwili wa mwanadamu. Hivyo imeonekana utumiaji wa pombe kupita kiasi imeathiri ini lake. Lakini pia tumegundua ana shida ya moyo. Moyo ulikuwa usukumi vizuri damu. Utumizi wa pombe unapelekea kutanua mishipa. Mishipa ya damu inapotanuka, damu inapita kwa kiwango kikubwa ambacho moyo unashindwa kustahimili. Lakini pia mdogo wako ana saratani.
Saratani?
Ndio.
Saratani ni nini sasa?
Saratani ni ugonjwa unaosababisha na matumizi ya pombe, Utumiaji wa muda mrefu wa kemikali, madawa ya kulevya na uvutaji wa sigara na bangi.
Lakini yote kwa yote dokta, ina maana si atapona, utamsaidia atapona. Yaani kulingana na hivyo vyote utamsaidia, si atapona, dawa si zipo.
Nasikitika kukwambia kuwa tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini mdogo wako hatuko naye tena.